I'm touched. He says, teach me good judgment and knowledge. You know what this man is talking about here? He says, for I have believed
Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo ameamua kuandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao unatafsiriwa na wengi kuwa ni hisia nzito ambazo Paul Makonda ameamua leo kuweka wazi kupitia ukurasa huo wa Instagram. Licha ya Paul Makonda kuwa kimya kwa muda mrefu baada tu ya yeye kutenguliwa kwenye nafasi aliyokuwa nayo hapo awali ya ukuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, na mahakama mara kadhaa ilimuhitaji aweze kufika mahakamani ili kujibu mashtaka yanayomkabili dhidi yake, na kimya kikaendelea kutokea. Lakini leo Paul Makonda ameamua kuandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unasomeka kwa jina la Baba Kegan. Ameandika ujumbe huu na nukuu kile ambacho amekiandika: nafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. 1. Wauza madawa ya kulevya. 2. Wanaonufaika na madawa ya kulevya. 3. Mashoga. 4. Wanaokesha usiku na mchana kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli. 5. Waliowahi kuwa sehemu ya hajamalizia akaandika, nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya uhujumu uchumi. Mambo mawili najiuliza. Jambo la kwanza, pamoja na kazi zote nzuri nilizozifanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar, haya ndiyo malipo yake? Hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unayetetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, haya ndiyo malipo yake? Mtu aliyejenga hospitali, aliyejenga ofisi cha CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini, leo hii naonekana eti natakiwa kunyongwa? Pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuwaandaa Watanzania pale watakaponikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Hashtag ukiona maji yametulia jua kuna kina kirefu, ameandika aliyekuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Paul Makonda. Mimi nimesoma ujumbe wake. Naitwa Mr. Mjuzaji, niite Mr. Kibaoni, na hii ni Mandai TV.
judgment. How to discern what is right from what is wrong. How to discern what is of God and what is not of God. How to discern the principles of the spirit realm. He says, teach me good judgment and knowledge. Teach me knowledge. You know what the man is saying?